Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ama baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na fathul abwabi almughlaqa, fathul abwabi almughlaq, kufungua milango iliyofungwa. Kufungua milango iliyofungwa, sikusudii mtu kufungua mlango wa mwenzake akaibe, na kusudia yule ambaye mambo yake amefeli, kila analolifanya yeye ni fundi mkubwa wa ujenzi, hapati watu wa kumpigia simu. Yeye ni fundi cherehani, anashinda kwenye cherehani chake, hapati wa kumletea hata kofia. Huyu ni fundi kadhalika wa magari, wa pikipiki, lakini wapi bwana, anashinda kwenye ofisi yake na supana zake mpaka jioni. Na kusudia milango iliyofungwa kama hiyo. Sasa kitu gani afanye? Anasema huyu anatakiwa, anasema taqra'u bismillahi rrahmani rrahim, utasoma we bismillahi rrahmani rrahim 313, mara 313. Utaisoma bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim mara 313. Thumma taqra'u hadhihi alaya, kisha utasoma aya hii, sayajalu llahu ba'da usri yusra, sayajalu llahu ba'da usri yusra, sayajalu llahu ba'da usri yusra. Chukua kalamu andika, fuatana na mimi, naklan binakli, tamko kwa tamko bwana. Sayajalu llahu ba'da usri yusra, Mungu anasema atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Utasoma kipande hiki cha aya mara 1636. Sayajalu llahu baada usri yusra, sayajalu llahu baada usri yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi, mara 1636. Sabata ayyam, utasoma uradi huu siku saba, kabla naumi, kabla hujalala, au waktu sahar, au wakati wa usiku mwingi, au baada almaghrib wal isha, au kati ya maghribi na isha, ndio sehemu za kusomea uradi huu siku saba mfululizo, wala hazifiki siku saba hizo. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utaona mambo yatafunguka, simu zitakuwa nyingi, mipango itakuwa mingi, utaitwa katika sehemu mbalimbali. Na kama unabisha nipigie simu. Kama umesoma alafu unaona hufanikii, piga simu nikuelekeze, wewe utakuwa umekosea tu. Namba zangu hii, kaa tayari, ni 0620 0620 85 15 65. Hapo utanipata. Kama utakuwa hukufanikiwa, basi insha Allah taala tutakuongeza faida nyingine. Kuna chengine cha kuongeza hapo. Usisahau kila unapomaliza kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, walau mara 100, mara 200, mara 300, ukiweza mara 1000, basi dua yako itakuwa kalbarqi lkhatif, kama umeme unaoboka cha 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 cha, mara imeshafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, msisahau kubonyeza alama imeandikwa subscribe, mnaweza mkakomenti hapo kuandika, mnaweza mkashare kuwapeleka watu wengine faida hii. Adalu ala alkhairi kafailihi, Mtume asema mwenye kujulisha juu ya kheri, anayemjulisha mwenzake jambo la kheri akalifanya lile, basi na wewe uliyejulisha Unapata thawabu kama yule uliyemjulisha aliyefanya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.